Kwa habari za michezo,
Aruna Aka Chama
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, bana, mara baada ya kocha wa Simba Sports Club Sven Vandenbroeck kuweza kumrudisha kiungo mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajibu Migomba, tunaambiwa mambo yameshatibuka huko kunako klabu ya soka ya Simba, na unaambiwa kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck kwa sasa ni kama anahesabiwa tu siku ndani ya kikosi hicho kabla ya kufurushwa kwake kwa kile kinachoeleza kushindwa kuelewana na wasaidizi wake sambamba na kugombana na wachezaji na viongozi wengine kila mara. Habari kutoka ndani ya Simba katika kuonesha kuwa mabosi wa klabu hiyo wameanza kumchoka Sven na kikao kilichoitishwa siku ya Ijumaa kumjadili kutokana na mambo yake mbalimbali ambayo amekuwa akiwafanyia wasaidizi wake kiasi cha kushindwa kufanya kazi ndani ya klabu ya soka ya Simba kwa ufanisi. Sven aliyesainishwa mkataba wa mwaka mmoja, inadaiwa haelewani na wenzake, na siku ya kwanza ya mazoezi tu aliweza kushikana mashati na nahodha wa timu hiyo John Raphael Bocco, huku akimtimua Ibrahim Ajibu Migomba kwa madai ya kuchelewa mazoezini licha ya kudaiwa kwamba Ajibu aliomba udhuru mapema katika siku hiyo ambayo alichelewa. Katika taarifa ambayo imetolewa na gazeti la Mwanaspoti, ambao walitimba kwenye mazoezi ya timu hiyo yaliyopo katika uwanja wa Mo Simba Arena Bunju, na kupenyezewa taarifa kwamba Sven hazungumzi na meneja wa timu hiyo Patrick Rweyemamu, huku pia akiwa haivi chungu kimoja na msaidizi wake yani Selemani Matola. Taarifa hizo zilieleza mbali ya kutozungumza na Rweyemamu, pia amemzuia meneja huyo kusogelea hata eneo la kuchezea na kutojishughulisha na jambo lolote na kupanga ratiba za timu, masuala ya kambini na hata kutoa ushauri wake katika jambo lolote lile ambalo linahusiana na timu. Katika mazoezi ya asubuhi siku ya Ijumaa ambayo Sven aliwachomoa waandishi wa habari waliokwenda kuripoti akitishia kuwaitia polisi, alishuhudia meneja huyo akiwa kama mtazamaji kwa kushindwa kuwa karibu na eneo la kuchezea au kuongea lolote na Sven tangu programu ya mazoezi ilipoanza mpaka pale ambapo imeweza kumalizika. Chanzo makini ndani ya Simba kimesema kuwa hali hiyo ya kushindwa kuelewana na wachezaji na wasaidizi wake, mabosi wa Simba wameitisha kikao siku ya Ijumaa pamoja na mambo mengine watamjadili kwa nia ya kuweka mambo sawa, ikidaiwa kama sio mechi za kumalizia ubingwa basi angekuwa ameshatimuliwa mapema kutokana na tabia yake hiyo. Ukiachana na mambo hayo ikiwamo kugombana na wachezaji, lakini pia Sven hakuwa chaguo la wengi, ila mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa ndiye ambaye alimpigia chapuo apewe nafasi, ila ameonyesha kuwa mjuaji kwa kila jambo, hata yale mambo mengine ambayo asiyoyafahamu, kwani humu ndani ya timu kwa sasa hakuna hata mtu mmoja ambaye anafurahia uwepo wake, kilisema chanzo hicho ndani ya bodi ya wakurugenzi. Katika kikao ambacho kitafanyika ofisi za klabu hiyo katikati ya jiji, inaelezwa kuwa mambo yanaweza kuwa machungu kwa kocha huyo ambaye atakuwa na majukumu yake Bunju kikosi kikiendelea kujifua, kwani mabosi wa Msimbazi watakuwa wakimjadili, huku Rweyemamu akitarajiwa kuhudhuria kikao hicho cha bodi ya wakurugenzi na yeye akiwakilisha benchi la ufundi lile ambalo anaonekana kutopatana vizuri na Sven Vandenbroeck. Sasa swala la kumtimua Ajibu limekaaje? Kiungo mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajibu siku ya Jumatano alikutana na moto wa Sven mara baada ya kutimuliwa na mabegi yake wakati wa zoezi la upimaji wa afya kwa kuchelewa ratiba. Inadaiwa Ajibu aliyekuwa akiishi Tabata amehamia Chanika kwa sasa kutoa udhuru wa kuchelewa akiwa njiani. Taarifa zinazoelezwa zilimfikia tu kocha, lakini alipotua Tumbweni akajikuta akitimuliwa kabla ya jasho la safari hata lijamkauka. Inaelezwa Ajibu hakufanya jambo lolote kati ya waliofanya wenzake siku hiyo, kwani kocha alimtaka kurudi nyumbani mpaka atakapomuita, na hata jana nyota huyo hakuwapo mazoezini na wenzake, kama jinsi ambavyo picha mbalimbali zinaonekana kwenye viwanja vya Mo Simba Arena, wachezaji wakitrain, lakini picha ya Ibrahim Ajibu Migomba akifanya mazoezi haijaweza kuonekana. Hasa baadhi ya watu ambao walifuatwa waliweza kuzungumza kuhusiana na swala hili. Kocha Sven alipofuatwa na mwandishi ili kuzungumza naye juu ya tuhuma hizo alikuwa mkali, lakini Rweyemamu alisema swala la kutoelewana na Sven kufikia kumwekea mipaka asiingie uwanjani katika eneo la kuchezea au kutoa ushauri wa aina yoyote, hilo sio lake kuzungumzia, hapaswi kuzungumzia swala hilo. Nadhani jambo hili kwa Sven kuelezea mwenyewe kwa upande wangu, kwani mimi Sio nililofanya jambo hilo, wakati huu ni kutimiza majukumu yangu ipasavyo, lakini hata swala la Ajibu pia atafutwe mwenyewe aulize, alisema Patrick Ryemam ambaye ni meneja wa klabu ya soka ya Simba. Mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Senzo alipotafutwa alisema kuhusu swala la kufukuza makocha linaweza kufanyika mara kwa mara katika kikosi hicho, lakini wasiweze kufikia malengo yao ambayo wamejipangia katika msimu husika. Mwanzoni kabla ya kupoteza mechi dhidi ya JKT Tanzania kulikuwa na pressure ya kumfukuza Sven, lakini baada ya kushinda mechi zilizofuata jambo hili lilimalizika na kila mtu alikuwa kimya kusherehekea ushindi, alisema Senzo na kuongeza, katika mpira kuna kipindi timu inaweza kupanda kwa maana ya kupata matokeo mazuri, lakini mambo yanapokuwa mabaya kwa kushindwa kufanya kile ambacho mnakihitaji, kwa maana hiyo tutulie kwa maamuzi sahihi ndani ya timu ndiyo ambayo itakafanyika. Kuhusu kikao cha siku ya Jumamosi, Senzo hakuweza kulijibu swala hilo na kuweka wazi ni moja kati ya taratibu za club za ndani, hivyo hawezi kulizungumzia swala hiyo. Hayo yalikuwa maelezo ya Senzo, lakini kama umefuatilia makala hii fupi inayomhusu kocha wa klabu ya soka ya Simba Sven Vandenbroeck kutoelewana na baadhi ya watendaji na wachezaji ndani ya klabu ya soka ya Simba, nafikiri utakuwa umepata content kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea. Kama unafuatilia siku kadhaa zilizopita kulikuwa na stori za Ibrahim Ajibu kuweza kutimuliwa mazoezini katika viwanja vya Mo Simba Arena, lakini ilikuwa ni kambini wakati wanaripoti kwa ajili ya kwenda mazoezini kwenye viwanja vya Mo Simba Arena. Lakini baada ya hapo taarifa nyingi sana zikaanza kuvuma, hasa mara baada ya waandishi wengi wa habari kuweza kujitokeza katika mazoezi ya klabu ya soka ya Simba ambayo yanafanyika katika viwanja hivi vya Mo Simba Arena, na kitu ambacho kimeweza kuonekana ni tofauti kubwa iliyoko baina ya Sven Vandenbroeck na wasaidizi wake katika benchi la ufundi. Lakini sio hivyo tu, hata wachezaji wengine ambao wanashiriki katika kikosi cha Simba wanaonekana kuwa na tofauti nyingi sana na kocha mkuu Sven Vandenbroeck. Hicho ndo kitu ambacho kimeonekana kuleta shida baina yake na wachezaji na viongozi wengine wa benchi la ufundi, kitu ambacho kinapelekea uongozi sasa kutaka kumjadili kwa kina, kuangalia jinsi gani ambavyo kocha huyu atakuwa anaweza kuiendesha club kutokana na changamoto hizo. Umesikia aliweza kuvutana mashati na nahodha wa Simba John Raphael Bocco kwa kile ambacho kilielezwa kutokea mazoezini, kupishana kauli baina yao, lakini pia kuna baadhi ya nyota pia ilisemekana huwa hawaelewani moja kwa moja na Sven Vandenbroeck licha ya kuwa ni nyota muhimu sana ndani ya kikosi cha Simba. Kama uliweza kusikia kipindi ambacho tunaripoti swala la Sharaf Eldin Shiboub kuweza kupishana kauli na Sven Vandenbroeck, watu wengi walifikiri kwamba tunamsingizia pengine Sven, watu wengi wakachukulia ni habari za magazeti, lakini sasa nafikiri wataweza kuthaminisha kile ambacho tuliweza kukiripoti kipindi kile cha Sharaf Eldin Shiboub kuweza kuvutana mashati na kocha wake Sven, kitendo ambacho kilipelekea kwenye mchezo ule wa watani wa jadi ambao uliisha kwa sare mabao 2-2 asiweze kupangwa hata kwenye bench na akaishia kutazama mchezo ule jukwani. Hiyo ilikuwa ni maamuzi yaliyofanyika kipindi kile, lakini hivi sasa tumeweza kusikia ya Ibrahim Ajibu kutimuliwa, tunaweza kusikia nahodha John Raphael Bocco kushikwa mashati kwenye mazoezi ambayo yalifanyika uwanjani na changamoto zingine kama hizo ambazo zinawakuta baadhi ya nyota wa klabu ya soka ya Simba. Kama utakumbuka kocha ambaye alitimuliwa kabla ya kuja kwa Sven, Patrick Aussems, naye aliondolewa kutokana na sababu za kinidhamu, lakini tofauti ya Sven na Patrick ni kwamba Patrick yeye ilisemekana anashindwa kusimamia nidhamu ya wachezaji kipindi kile ambacho kulikuwa na sakata la Clatous Chama pamoja na Mkude kuchelewa ndege ya kwenda kwenye michezo ya kanda ya Ziwa ambayo ilikuwa ni Kagera Sugar na Biashara United, na ilisemekana kwamba walikuwa wamepiga ulabu wa kutosha na wakaweza kuchelewa ndege na wakasinzia hadi kupita maelezo. Ilikuwa ni changamoto kama hizo zilizomkuta Patrick Aussems kwamba alishindwa kusimamia kikosi cha Simba na nidhamu yake, lakini pia ilisemekana na urafiki mkubwa sana na baadhi ya nyota wakiwemo kina Clatous, kina Jonas Mkude na nyota wengine ambao walikuwa wanatibua nidhamu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo akaweza kuondolewa Aussems kutokana na changamoto hizo, lakini sasa Vandenbroeck naye anakutana na hivyo kuwa mkali sana kwa wachezaji na mkali sana kwa baadhi ya viongozi wa benchi la ufundi, kitu ambacho kinaonesha tofauti baina yake yeye na watendaji wengine ndani ya klabu ya soka ya Simba, lakini pia baadhi ya nyota ambao wanakutana na rungu lake la nidhamu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Hiyo ndo Vandenbroeck ambayo anakutana nayo ndani ya Simba na ni tofauti na ile ambayo alikuwa anakutana nayo Aussems ndani ya Simba. Sasa kama wewe ni mmoja kati ya viongozi, sijui ungeamua nini?
Mmetoka kumtimua kocha ambaye alikuwa ana urafiki na wachezaji na anashindwa kusimamia nidhamu ya wachezaji. Mkaleta kocha mwingine ambaye anaonekana kuwa ni mkali kwa wachezaji na anagubu kiasi cha kushindwa kuweza kupatana na wachezaji pamoja na benchi la ufundi. Nafikiri viongozi wa Simba wanakuwa kwenye dilema ni kiasi gani ambapo maamuzi yanaweza kufanyika. Hem, nipe comments nieleze chochote kuhusiana na sakata hili la Vandenbroeck. Unahisi aweze kuondolewa ndani ya kikosi cha Simba kutokana na changamoto hizi za kutoelewana baadhi ya wachezaji na viongozi wengine wa benchi la ufundi? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.